Niwape story, tulieni niwaambie mahali shida ilitoka. Familia ya Betty haihusikani, haikulazimisha like watoto waende huko kwa Shiro, and hata wakienda Shiro si mtu wenye ajulikani, si a stranger. So welcome, like the video, subscribe and turn on the notification bell for more videos. Kama ni mgeni, karibu. If you are a returning subscriber, thank you so much for the support. And guys, wacha tuende straight kwa video. So guys, right now, watu wamegeuzia familia ya Betty, watu wamegeuzia watu. But guys, wacheni niwaambie kitu, wacheni niwapee siri, najua si wengi wanaijua. So this is what happened. Watoto at first walikuwa waende USA. Sikizeni na msikize vizuri, walikuwa waende USA. And I remember kule USA ndo Tash, huko ndo alikuwa ana stay, huko ndo alikuwa anaishi. So Kanyari kusikia tufununu akachange mind na akakaza na akakaza kamba, akasema that watoto wake hawaendi mahali yeye ajui. Cause alikuwa na ile fear ya au watoto wakishaenda USA, Tash naye anaweza wafuata na wakishaenda wapatane kule, ama maybe afanye mambo zake, watoto wakishaenda tu immediately na yeye awafuate. After kuwafuata ende, abadilishe badilishe, pia kuna documents hapa na pale and all that. So hiyo ndio ilikuwa fear ya Kanyari, and that's why mlikuwa mnasikia yeye mwenyewe akisema that at first alikuanga amekataa, na I think after kusikia sasa watoto wanaenda kwa Shiro, that's when alichange na I nini hii idea ya watoto waende kwa Shiro, maybe ni watoto walicome up nayo because they used to go, hata mamake akiwa walikuwa wanaenda bado huko kwa Shiro. Maybe wao wenyewe ndo waliona juu baba yao amekazana amekataa sana wao waende USA, wacha afanye nini, wacha anini akubali venye wamesema wataenda kwa Shiro. And also another thing, pia Kanyari alikuwa na ile fear ya hao ni watoto wadogo waende USA, wako huku peke yao, yeah, wanaweza achiliwa, but Kanyari ile fear ako nayo, remember hao ni watoto wamepoteza mamao juzi, so kuachilia it's not that easy. So alikuwa na ile fear, na naona saa hii watu wameanza kublame familia ya Betty yote yote, wanasema wao ndo walikubali wakaachilia watoto waende kwa Shiro. Ni kama Shiro si mtu, kwani Shiro ni mnyama? Shiro ni mtu. Na right now, wacha nikwambie, kama kuna mwanamke naona yani anashughulikia wale watoto kama wake ni huyo mwanamke. Hmm? Hakuna mahali Shiro atapost kitu akose kutag Sky. Hakuna mahali Shiro atapost kitu akose kusema watu wa support Sky, wa subscribe kwa YouTube, waende wa follow and all that. Huyo ni mtu mwenye like anatakia ule mtoto maisha mazuri. Hmm? Na huyu Shiro angekuwa mtu mbaya ama angekuwa wale hypocrites. Hata wewe mwenyewe unaweza jua mtu hypocrite, mtu mwenye atajifanya akiwa around watu na watu wakishaenda mko pale peke yako peke yao na yeye, hapo ndo unajua ule mtu ni mtu mbaya. So angekuwa Shiro ni mtu ule mbaya, hao watoto wangekubali waende kule, but wali choose Shiro over hata familia yao, their blood. Wacha mtoto wa jirani amalize kulia sasa ndio tuendelee. Wacha ende anyonyeshwe atupatie time yetu sasa, si ndio? Yeah, so na pia niliwaambia kwa my previous video that hao watoto hakuna vile, hao si watoto wadogo ati watadanganywa. So remember Sky ni mtu mkubwa, ni mtu mzima, ni mtu amezoea like wamezoea kutravel international. So ingekuwa hard sana hata maaunti wao wenye wako Kenya wakiwaambia that wasikubali kuenda nini nini, and also pia wangekuwa na a lot of questions, wangewa question wawaulize, mbona munasema tusiende kwa rafiki ya mama yetu, na mama yetu akiwa alive alituonyesha that huyu ni rafiki yake, na sisi tukajua that she's a nice lady. Pia wao wangekuwa na a lot of question na wangetaka majibu, so familia ungekuwa na ile that energy ya ku like kupoke their nose kwa mambo za hii trip. So wali kukunja mikono na wakae kando na waangalie. As long as baba yao ameshaweka tick na akaconfirm hata kwa public, kwa online akasema that yeye alikuwa amekataa waende but aka change mind, lakini ile place wameenda ni kuzuri, si kubaya. So hiyo nikikwambia that Kanyari ile place hao watoto walikuwa wanatakikana waende at first hakutaka, na that's why niwaambia watoto walikuwa wanataka kwenda USA. USA ndio Tasha ametoka. Na remember kumekuwa na Hizi madrama za online and all that, mambo ya sijui nani atakuwa na watoto, ni nani atabaki na watoto. Pia umeona Tash na Mama Betty, Mama Betty akikuja kumwanika and all that. So hiyo mvutano mvutano Kanyari alikuwa anafia. Hata kama at least sahi they are friends na Tash, haimaanishi that wako that free ile kabisa kabisa. Binadamu pia wanafekingi, wanaweza amua, wacha tupeleke watoto wetu airport na tukae ni kama like tuko sawa, but behind the tent hao watu upate hata waongeleshani, wanaongea tu na watoto peke yao. You never know guys, you never know. And that's why watoto walienda kwa Shiro badala ya kwenda USA. Najua kuna mtu atauliza, si hiyo USA shosho yako kule? Yeah, shosho yako kule, but remember kama huu baba yao alichukua documents na hajairudisha, huyu shosho ana hiyo nguvu ya kushinda kuvutana na mtu young, mtu au wazee wazee, kuna age inafikanga na watakangi zile ma pressure or kuwa stressed, wanaweza pata na zile magonjwa like pressure and all that. So huyu shosho ana ile energy bila kusaidiwa na mtu mwingine, ana ile nguvu ya kung'ang'ania. So Kanyari aliona hiyo ni kurisk bwana, I'm risking, I'm risking. Yeah, so that's why wali choose kwenda kwa Shiro Stuart. Naye ambaye ni she's a nice lady. Me, I love that lady. I just love that lady. Ako na good heart. Yani anataka pia kusupport watoto wa best yake. Anajua content creation ni kitu ya Sky, so hataki hata kumwachilia. Anajua that hiyo ni talent yake hata kutoka kitambo. Sky hajaanza ku create content tu juzi, alianza kakiwa kadogo sana, like 6 years or 4 hapo hivyo, kakiwa kadogo sana sana sana, and mamake akakashikilia, akakasupport, kakagrow kakijua that this is my thing, hii ni kitu yangu na lazima nitie bidii, lazima ning'ang'ane and all that. That's why tunaambianga sisi kama like parents, ukiona tu talent ya mtoto wako ipalilie, usimwachilie tu mtoto wewe mwenyewe akuwa anang'ang'ana peke yake. Hapana, be there for that kid, muonyeshe that what you doing iko ni kitu ya maana sana, because kama Sky angeonyeshwa kitu anafanya ni kitu mzuri, angekuwa sha give up. And ni mara mingi sana Sky alikuwa na give up juu vitu zitasemwa online and all that, but mamake alikuwa anamuassure that maneno ya watu yasiye kufanya siku moja feel like you are done. No, keep pressing on, because watu hawatakuja kukubaia nguo, hawatakuja kukulipia rent ile siku utafikia hapo, hawatakulipia school fees, so just press on. And that's why this girl ako hapa mahali amefika. Sahii mtoto sahii as we speak amepartner na brands mingi na kubwa sana, and she's going far, by the way, she's going far and far. Yeah, mlisikia the other day kakisema that right now ndo kamebaki pale kama mama Dani, like ndiye mamake sasa, ni lazima akaze kama ni lazima aonyeshe Dani like I got you. Yes. So watu tuache kublame familia. Mliona hata Mango akitoka na kuongea mambo ya watoto, watoto warudishwe kwa baba yao, but hiyo haikuwa happen. Watoto wenyewe wako willing and huwezi wa force. Kitu ya kwanza, kama baba yao Kanyari mwenyewe hakuwa force, alisema wao wenyewe wakifeel like going back to their dad, to their father, they will, but hataki kuwa force, hataki kuwa stress. Like walipoteza their mother tu a month ago, now mbona aanze kuwa stress and all that, you know? Is it a month ago? Yeah. Sasa ni mwezi na some masiku hapo. Yeah, so mimi guys sina mambo mingi. Kama you are still watching this video na hata hujaamua kusubscribe, just tafadhali just pause, subscribe, give this video a thumbs up, and also in the comment section drop your honest opinions, and let's keep comment section respectful guys. Tafadhali hata kama unataka correct mtu, correct mtu na in the right way. Hakuna haja ya matusi, cause sisi hapa sisi wote tunataka kujua na kusikiza. So Bye guys, let's meet on our next video. Nawapenda sana sana. Road to 10K subscribers. Simuwatch na msubscribe sasa.